Okay, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi napenda kulizungumza jambo hili muhimu sana. Tujaribuni yani ku aim lower, yani tulenge chini, mwana tulenge sehemu ambayo tuna uhakika wa kupata, yani tuna mahesabu na malengo ambayo yanafikika. Tufikirie katika uhalisia wa maisha yetu, tuishi katika namna ambayo ni rahisi, turahisishe mambo, tusimplify. Usifanye mambo yawe magumu katika maisha yako. Usitaki kuvaa au kula au kufanya tu jambo lolote ambalo wewe kwako mahesabu yanakuwa mengi, mpaka ujibane hivi, fanya kitu kwa kadri unavyoweza. Ehe, tujikumbushe kwamba bwana, tushindani na mtu. Kila mtu anaishi maisha yake kwa uwezo wake na kwa nguvu zake na kwa Mungu alivyompa. Ridhike, turidhike, umeona, tushukuru. Kushukuru sio kusema tu. Kushukuru ni kutumia vizuri na kwa kufurahia neema ambazo uko nazo. Umeona, tuvumilie na tujali watu tunaoishi nao. Hivi vitu ni virahisi sana kuvisema, lakini vigumu kuvitekeleza kwa sababu tunashawishiwa kila kukichwa. Kila siku unaonekana kama wewe hauna kitu, hauna maisha, hauna nini, hauna, hauna, hauna. Lakini tunavyo vitu, tunashindwa tu kuviona uzuri wake na tunavidharau na tunaona kama sivyo, tunataka vya zaidi. Sasa hilo ni tabia sio, kwa sababu utakuingia mawazo, utaingia shida, utaingia majibizano na makimbizano ambayo kimsingi wewe utakiwa utulie, unywe zako kahawa, uenjoy kama wazee wetu wanavyofanya. Kama unapenda mpira, kama nini, michezo unaifurahia, furahi eh? Watu wameenda mbio na hawajapata chochote, wameenda hizo spidi na resi. Kwa ni muhimu sana mtu kurelax, kuenjoy maisha kwa kadri alichokuwa nacho. Unafanya kazi kadri yake na unaenjoy kadri yake. Mtume anasema rawihul quluba sa'atan fasaa, sallallahu alaihi wasallam, starehesheni nafsi punde wakati baada ya wakati, usikae tu na humumu na mawazo muda wote. Inshallah Allah tudumishe, tufundishe.